Asante.
Pastor, ulituambia tukiishi na watoto wanaweza fika umri fulani na uzazi inaingia. Sisi ni wazazi. Msichana wetu tunampenda, lakini last week katika harakati ya kuambia mtoto awe mzuri alipata kunywa sumu na akaponea nursing home juzi tu.
So niongee na yeye.
So okay.
Mama yake ako wapi?
Ndio huyo.
Asiwezi. Nani alikunywa sumu?
Mimi
Nini ilifanyika? Tufanye hivi. Hawako. Nini ilifanyika? Ilifikiaje hapo?
nilichapwa.
Nani? Nani alikuchapa? Uko na miaka mingapi?
16.
Baba, kwa nini ulichapa?
Pastor, nilimchapa kwa sababu tumeongea na yeye kwa muda. Sasa ilikuwa imefika kiwango ya kwamba kuna boyfriend ambaye hakuji kwa nyumba, lakini amekuwa na mazoea.
Ngoja niulize swali.
Yes.
Mpe mic. Hawako sawa. Kwa kuchapwa unaweza kuacha boyfriend?
Ah.
Unaweza. Wasichana wangu wawili wako hapa. Sasa hii huyu akisema a a, wanasema ni kweli kabisa. Nami unajua mami, kwa kukosea. Unajua jana niliketi na msichana wangu nikamwambia mtoto wangu, naomba unisamee wewe na dadako na ndugu yako. Kwa malezi saa zingine nilikuwa nawalea kwa njia ambayo si nzuri. Sometimes we make mistakes, we parents. Sababu hii mambo ya boyfriend na girlfriend tulifanya mimi na wewe na hao. Hapo nimesema kwa ukweli fulani. Sasa kiboko haiwezi ondoa. Kile kimeleta hizi exceeding expectations ndio kinaweza kuondoa hiyo. Alafu jameni, huyu ni mtu wa kuchapa? Huyu ni mtu wa kuchapa kweli? Si hapo mtu amepita mpaka. Huyu si mtu wa kuchapa. Ulikosea. Alikosea, lakini wewe ulikosea zaidi. Huyu ni mtu ako na akili. Mimi, I'm not the best father. I'm just learning and techniques ambazo Mungu ananipa zinanisaidia. So I urge you people to use them. Nilikuwa na mmoja wa hawa uko 16, mwenzake ako 17. Bedroom yangu iko na viti viwili, ziko viwili. 1 2 3 4 5 6 7 8. Bedroom yangu iko na rooms nyingi, lakini mahali nalala iko na viti vingapi? Vitatu. Moja iko hapo mbele, mbili ni hapa. So msichana wangu mmoja akaja, nikaanza kumwelezea, kumshauri. Akaniambia kwanza nasikia tumbo, niombee. Nikamuombea, nikamuongelesha. Sasa nilikuwa niko na kinyasa na nilikuwa na longi ya kulala na vest. So nikamwambia funga ule mlango wa bedroom ili mtu anayetoka huko asione huko. Akafunga. Aliporudi akaketi kwa kiti cha mamake hapo. So tukaanza kupiga story, ananiambia maisha yake, mambo ya shule, mambo ya maisha ya ujana. Namwambia maisha yetu ya ujana, yale tuliyokosea, ushauri. Ananiuliza, na ukiwa na usingizi mzito ufanye nini?
Unatamani kuamuka kuomba. Tulikuwa tunaongeleshana. So yeye akaenda akafunga mlango akaketi. Tunaongea mpaka sasa twaenda kuoga. Yeye bado ako hapa tunaongea. Na alipotoka akaniambia inanisaidia kwa sababu naelewa jinsi ya kutatua haya mambo. Chukua time. The best friend of a girl is the father. Chukua time. Unaona vile umeketi hivi na mama. Keti na yeye, piga na yeye story. Huyu mtu ataropokwa na maneno. Msichana wangu juzi alikuwa huku kwa hizo duka mahali Pastor ameweka Pepsi, si ndio? So anauza. Msichana wangu, kijana mwingine akaenda, wako wawili. Kijana mwingine akaenda akamsalimia, "Hi baby girl." Akajifanya asikii. "Hi baby." Akajifanya asikii, anaambia mwenzake, kiziwi huyu asikii. Sasa yeye akija, dadi huko nilikuwa nauza huko, nimepatikana baby girl. Atakuambia story ya baby girl ukiwa free na yeye. Usipokuwa free na yeye atachukuliwa na baby boy. Na utatandika baby girl na ataenda kukunywa sumu kwa sababu anataka anayemuongelesha maneno ya kumpenda. Hakuna mahali mtu anaenda na mtoto wa miaka 16, wanaenda wapi? Hata wewe ukiolewa sasa hivi unajua sufuria inawekwa kwa kichwa ama inawekwa kwa jiko. Anajua hata kunyonyesha mtoto atajua kweli. Si ni mtoto amezaa. Lakini sasa let us create room. Saa zingine huyu atoke kidogo, huyu aketi hapa. Story tu, story tu. Atakwambia mambo mengi sana. Na kwa njia hiyo huyu atasaidika. Sawa? Siwe rafiki ya huyu. Hata saa hii mtu akikupenda na kupeleka. Hey. Hata anakupeleka wapi? Sasa wewe unakuwa baby wa nani? You are still a baby. Unakuwa baby. Si ni mtu kukuchizisha akili tu unaenda alafu atakupachika mimba ama virusi vya ukimwi ama kansa ya kizazi, anakuacha. Akishaacha hapo amekuvunja miguu yote, umebaki ukihangaika na hawa watu wawili. Huyu na huyu, hata wakiwa wajinga, kwa ujinga wao umekuwa mtu mwenye akili. Sikiza ujinga wao, utakuwa na akili zaidi. Sawa? Unaona hawa watu wawili, hata uambiwe huyu babako ni mkali hana akili, kubali tu. Unaona hii kitu inaitwa mapenzi, oh baby girl. Utaishi na mwanaume mpaka ukaona mimi simtaki mimi. Haikimbii na si sima inaisha. Msichana mzuri ni yule ambaye anajipiga kifua, mimi sijamjua mwanaume, atanijua nikiolewa, nimejitunza. Inaitwa kiburi cha bikra. Unaweza kurudisha ubikra wako na ukawa na kiburi na ukasema mimi ni mtoto wa wazazi wangu, nitajitunza hadi kuchukuliwa kutoka kwetu, na akinitoa kwetu ananipeleka madhabahuni, na akinitoa madhabahuni naishi naye kwake. Si ndio?
Unasoma shule moja. Unasoma shule moja na huyu amepata deliverance. Nashukuru. So kuna ujumbe wako pastor hapa. The church ya UK inaenda kotini kwa sababu ya Christianity.
Sasa nani?
Kuna mtu amepeleka Christianity UK kule Europe kwenye wanaenda.
Si hata mimi nilileta Christianity hapa nilifungwa jela, si pia afungwe tu.
Kanisa kwa jumla, Christianity, si pastor, Christianity atu wanasema
Sasa mtu akipeleka Christianity UK, yeye kwani atakuwa mtu wa kwanza?
ndio hiyo
Christianity imepelekwa jela miaka mingi, na muombea ifike huko?
wanahitaji maombi pastor.
Hapana, apeleke huko ndio injili iwe tamu.
Asante.
Injili ikipingwa inakuwa tamu. Ushawahi kuona Man U na Manchester City zikicheza? Kuna mtu anaketi chini, si kila mmoja ako, tunawafunga. Wacha shetani aende huko na sisi pia tuwafuate huko.
Watoto wazuri mpaka wazazi wenu wawe wanafunzi wazuri. Nasikia? Sikudanganyi. Mtu yote ambaye anakuambia baby, huyo mtu ana akili hata ngapi? Anakupeleka wapi sasa? Ako na miaka mingapi huyu baby boy? Ha?
19.
Sasa mwenyewe kinyasa yake amenunuliwa na mamake. Anakwambia sasa anakupenda. Kinyasa amenunuliwa na mama. Kusoma ni mama. Kulala mama. Mwenyewe anaota ndoto mbaya. We nenda ukasome. Umesikia? Uko form?
Nenda form 4.
Nenda uniletee alama A. Hiyo kesi imeisha. Bwana Yesu asifiwe. I make a lot of mistakes kwa kulea watoto wangu, lakini ile siri nimejua nitawajulisha. Ule ufanisi Mungu amenipa nitawapa, na pale nimekosea sitakubali mkosee. Ni sawa. Ni watoto wangu niliwakosea mara nyingi, wanaomba msamaha. Sasa tukiketi na tunaweza tukaketi hapo tunapiga story, tunapiga story mpaka saa tunachapana. Unakuta ndugu yao anasema, "Daddy, you are the blackest man in this house. And there is no apology for that. You are very black. Sasa yatakana ukunywe jiko angalau uwe mweupe mweupe." They have time to have some fun with their father. Na kuna kipindi hakukuwa na hiyo. Naomba na wewe pia watoto wako waambie kwamba you are the kipararest man. Let them enjoy life with you. Wakitoka hapo watajipiga kifua, dadi wetu wako nyumbani. Anything ukiwaambia anawaza babake, because his father, her father is his friend, is her best friend. Si ni sawa? Tuache kuwa baba simba, tuwe baba marafiki. Baba, mimi hii kizazi sikuitaka mimi. Kuna Gen Z hapa? Mko hapa? Lakini saa hizi tuko marafiki. Mimi sikutaka hawa watu sababu ya hii. Si ulisikia mwingine akaniambia sisi hatupendi kupelekwa hivi, usitulazimishe. Hapana. Kwani aje? Sasa aje? Yaani hivyo wanakuongelesha. Anakwambia nimeolewa. Huyo mother in law aongee na bwanake huko, mimi niongee na bwanangu huko. Mimi hatupendi kulazimishwa. Sasa aje, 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 yani aje. Na Mungu amekwambia eti huyo ndio unamlea. Unakasirika, unarudi unaketi. Nafikiria sasa nitaongea nini na hii aje, hii aje. Na yeye ako serious. Sasa pasi ni aje? Sasa umejam. Si ukwende basi. Unarudi unamsikiliza, na ukikasirika umepoteza mbegu yako. Hii ndio mbegu yetu, hizi mbili. Unatunza, unatunza mpaka ile bond iliyokuwa broken unaiunganisha tena pa. Umri huu they need friendship, they don't need beating. Friendship, kwa marafiki tu. Then unajificha, unaingia madhabahuni kama vile unaingia kwa hiyo stage. Ni yetu sote, hata wewe uliingia huko. Wewe uliingia huko, hata huyo aliingia huko. Kasira.
Ongea. Hiyo kuongea kwako na Gen Z, nimekaa chini nikafikiria mpaka nikanyaga hapa kwanza.
Inanisaidia, niko na wao huko, wengine wako hapa. Au marafiki zangu. Wana wao. Watu vichwa ngumu, mtakosa kwani wewe ni Gen Z wa wapi? Hata mki expire mnataka kuwa Gen Z. Naona mahali wengine wameangalia. Imekuwa jioni bila kubarikiwa. Hao watu usipoelewa jinsi ya kudili na wao, wanaweza wakakuharibia maisha. Na makosa ni yao na ni yako. Sababu gani?
Kuna kitabu tulisoma inaitwa Adventure in the Forest. You are in adventuring. Everything is new. You are learning. You are learning about your body, your voice, your mind, the world. You are adventuring. Kila kitu ni kipya. Wewe mwenyewe hizi vitu umeziona. So you need to befriend them. Uwe rafiki kwanza. Ndio umwambie hii inakuwa hivi ina. Huyu akishakuwa rafiki yako atakufuata tu. Atakufuata tu. Sasa every time ana copy. Unatoa mguu anaweka. Unatoa mguu anaweka. Sasa unaona hii ni longi sasa. Hii ni long. Hii ni long. Viatu, lete viatu. Vaa. Sasa amematch. Uko na miaka mingapi?
21.
Bwana Yesu asifiwe. Si tunajifunza kitu. You have to get into them, let them get into you, then you teach them. Ni sawa. God bless you so much.